Unataka district? Sasa district hii unayotaka wewe unataka district. Wewe, hata wewe, hata huyu, hata yeyote unayetaka district, kwanza jiulize, district tunazitengeza sasa hivi.
Sasa sisi tuko ndani ya serikali, waziri mkuu hana habari ati rais kesho atakwenda kupeana district pale, anapeana tu peke yake. Je, hiyo ni haki?
Zinaitwa siasa za nipe nikupe. Kila mwaka wa uchaguzi, wanasiasa wakinyoshiana mkono, ahadi ikiwa ukinikuna mkono wangu nitakukuna wako. Mezani baadhi ya mapochopocho wanayoandaa ni nyadhifa kuu serikalini, wilaya mpya, kupewa donge nono au hati miliki za mashamba. Lakini wadhifa wa makamu wa rais ndio uliothaminiwa sana na wengi. Je, wakumbuka jinsi marehemu Saitoti alivyotunukiwa wadhifa wa makamu wa rais wa taifa?
I was trying to help him from Rift Valley to help him to fight for the presidency of Kenya.
My deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
Ni wadhifa uliotumiwa na wengi kama chambo cha kuvutia wapiga kura wakati wa kampeni za mwaka 2007. Jamii ya Waluhya, ambayo ni ya pili kwa wingi wa watu nchini, ililengwa na wagombezi wote wa kiti cha urais, lengo lao likiwa kuvutia kura hiyo. Rais Mwai Kibaki alimweka ubavuni Moody Awori, Raila Odinga akamteua Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza wake, huku Kalonzo Musyoka akisimama na Julia Ojiambo.
Kibaki alisema kwamba nikichukua uongozi nitakuwa na katiba mpya kwa siku 100. Hayo hayakufanyika, lakini katiba ilikuwa ni jambo la muhimu kwa sababu watu walikuwa wanafikiria kwamba uongozi wa Kenya ulikuwa umezorota kiasi ambacho hauwezi kurekebishwa tu bila katiba mpya na sheria mpya.
Je, enzi hizi za katiba mpya, wagombezi wa kiti cha urais watatumia nini kama kigezo cha kuvutia wapiga kura?
Katiba mpya imempokonya rais mamlaka mengi sana. Kwa mfano, hawezi tu kuamua sasa fulani awe rais, achague tu ndugu yake ama kakake ama mtu rafiki yake wa karibu. Hasa tayari hapo ni changamoto sana kwa hao ambao wanapigania urais. Kitu ambacho anaweza kumpa tu moja kwa moja bila kupingwa ni makamu wa rais. Kwa sababu katiba inasema yule rais anayepigania anataka kuteuliwa lazima awe na mwenzake ambaye atakuwa makamu wake.
Na lazima waibue vitu vipya, mada mpya ambazo zitaweza kuwashawishi wapiga kura kuwapigia.
Mbinu ya kwanza ni utekelezaji wa katiba.
Katiba mpya hii inataka champion, na mimi nimeamua nitakuwa champion wa katiba mpya.
Tukielekea hukule, kitu muhimu zaidi imebaki sasa ni kutekeleza hii katiba ianze kufanya kazi.
Ruto ambao walikuwa wanapinga katiba wa hapo awali wanasema watatekeleza katiba. Ukiangalia Raila pia anasema kwamba anaunganisha watu ambao wanataka mabadiliko na mabadiliko haya yako katika katiba. Hata Uhuru pia anaongea mambo ya katiba. Hakuna kiongozi mmoja ambaye anasema hii katiba isitekelezwe, hata ingawa Kenya inajua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawawezi kutekeleza katiba, lakini wanatumia katiba kuwa kizingiti ambacho kuwa jukwaa ambalo linaweza kuwasaidia kupata kura. Sasa
msitu unaweza kuwa msitu mwingine, lakini komba ni wale wale ama nyani ni wale wale. Hasa hawa wanasiasa, msitu mwingine ndio katiba tumeibadilisha, tuna katiba mpya, lakini wanasiasa ni wale wale ambao tulikuwa nao kabla katiba haijabadilika.
Mbinu nyingine wanaweza kutumia ni kuuza siasa za sera. Lakini swala ibuka hapa ni je, siasa za Kenya zimekomaa kufikia kiasi kwamba Wakenya wanaweza kuvutiwa na sera zitakazonadiwa?
Ni lazima wewe mwenyewe usikilize sera zangu na sio siasa ya matusi.
Tuunde serikali pamoja, serikali ambayo ni ya mwananchi na haiongozwi na shida na fitina au haja ya kiongozi, lakini kwa sababu ya haja ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri yetu ya Kenya. Hiyo ndio lengo letu.
Let it be a competition of ideas. What can we do to remove Kenya from the list of food insecure nations of the world?
Ikiwa unahamasisha kupitia misingi ya kabila, ni kwamba watu watakuunga mkono kwa wepesi zaidi kuliko vile ambavyo watakuunga mkono ikiwa utaanza kuzungumzia masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya mazingira, masuala ya jinsia.
Dhihirisho tosha la kuwepo miungano ya kikabila nchini, miungano ambayo wanayoibuni wanasema inalenga kuhubiri siasa za utaifa. Jamii ya Waluhya imejaribu kubuni muungano lakini hadi sasa hawajafaulu, huku wana G7 nao wakikumbwa na tofauti za uongozi.
Mimi nimesema Eugene Wamalwa akinishinda, niende kumrumira, mtamfuata, na mimi nikimshinda na yeye anifuate, tuunde serikali pamoja.
It's not a matter of life and death. It is a competition. We are competitors. We are not enemies.
Mwishowe mambo ya kikabila katika uchaguzi wetu haitafanya kazi, kwa sababu hakuna kabila litakubali kumuunga mkono mtu mwingine kabila kiongozi kutoka kabila lingine na afikirie kwamba watachukua uongozi. Sasa kile kitawaunganisha Wakenya ambacho ni kikubwa sana ni yale mambo ambayo watawafanyia Wakenya wote.
Mbinu ya kutumia watu wanaotambuliwa kuwa miamba wa kabila fulani kuvutia wapiga kura pia imeonekana kupitwa na wakati na hivyo kuacha wagombezi wengi katika njia panda.
Ati yeye ndiyo ana ufunguo wa Rift Valley. Bure bure.
If that person is the key to heaven, I'll opt for hell.
Ukiona kwamba katika mkoa wa Kati kuna pingamizi kwa Raila, kwa Uhuru Kenyatta, inamaanisha watu wanatafuta njia zingine za uongozi na wanaanza kupinga mambo ambayo zamani ilikuwa huwezi kuyapinga. Ukiona kama Raphael Tuju sasa anapinga Raila Odinga, inamaanisha kwamba wananchi wa huko sasa hawaendeshwi na mfumo wa mtu mmoja, lakini wanajaribu kuangalia kwamba wanatafuta mtu ambaye anaweza kusuluhisha matatizo yao. Ukiona viongozi wengi wakitafuta urais kutoka mkoa wa Magharibi, inamaanisha kwamba hakuna sauti ya kabila, kwa sababu kila kiongozi anafikiria ana kile anaweza kuchangia Kenya.
Katika harakati za kusaka mbinu mwafaka za kujiuza, baadhi ya wagombezi wamewaendea wapiga kura na mkoba uliojaa hadi kochokocho, hitaji lao likiwa kueleza ni kwa nini wanafaa kupewa nafasi ya uongozi.
Sisi tutashikilia steering wheel tukiangalia mbele, tuache mambo ya kuangalia nyuma.
Hatuwezi kuendelea mbele bila kuangalia nyuma. Nataka kujua wewe jana ulikuwa wapi? Jana wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa mrogi, ulikuwa mchawi, ama sivyo?
Ukiniangalia mimi ni mtu naweza kukaa tu kwa fence, sijui kumbele wala nyuma. Watu wengine wanasema watermelon, watermelon ya sijui kina mama zao sijui nini.
Mpira ukajulikana, wewe bwana Pele ni hodari, lakini ukweli wa mambo ukiweka Pele kwa uwanja saa hii hawezi akacheza. Sasa sisi tunaambia Pele, asante sana, mlifanya kazi nzuri, tunamtambua, lakini ondokeni kwa uwanja kwa sababu wakina Messi wameingia, na Messi ni Mudavadi, Uhuru, Khalwale na wengine ambao mmeona hapa.
Ule umri si kikwazo wala si kigezo ambacho cha kuchagua mtu tuseme sasa huyu ni kijana tutafute rais kijana, ama huyu ni mzee tutafute. Hicho si kigezo muhimu sana.
Vijana wanaweza wakachukua wadhifa mkubwa zaidi wa kujenga taifa jipya la Kenya. Wazee kwa bahati mbaya wamekomaza fikra zao kwamba siasa za Kenya lazima ziwe siasa za kikabila.
Ikizingatiwa mabadiliko yaliyoletwa na katiba kuhusu mfumo wa siasa nchini, la muhimu sasa ni kwa kila mmoja wao kusaka mbinu inayomfaa na kuiuza vyema ili kuweza kutoa uongozi. Zubeda Kome, KTN, makala ya Kinyanganyiro mwaka 2012.